Uzinduzi rasmi wa kituo chetu Mheshimiwa Abbas Tarimba. Makofi mengi sana kwake anapoingia eneo hili.
Ndio, makofi mengi. Tumwimbie kidogo bwana, unajua mimi namjua mheshimiwa mbunge.
Tumwimbie Mheshimiwa Tarimba.
Baba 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 huyo.
Kinondoni, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ni shukuru sana kwa kunialika katika shughuli yenu hii. Kwangu mimi imenifungua macho sana. Nilikuwa sijui kwamba kuna huduma kama hizi ambazo mnazitoa. Ni washukuru vile vile kwa sababu ujio hapa umenisaidia vile vile kutembelea chuo hiki ambacho kiko katika jimbo langu, kukutana na viongozi wa chuo, lakini vile vile kwa mara ya kwanza kukutana na uongozi mzima wa chama changu, Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa katika chaguzi za kupata viongozi wapya. Chama chetu sisi kila baada ya miaka 5 huwa tuna utaratibu wa kuchaguana upya, kutengeneza upya ofisi zetu. Hivyo ninao hawa makanali, ma lieutenants na wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Kijitonyama. Kata ya Kijitonyama ni kata ya kwanza kubwa kwa uchumi, kwa idadi ya watu, kwa ukubwa wa eneo. Hivyo viongozi hawa wana kazi kubwa sana kuilea kata hii ya Kijitonyama ambapo chuo chako kipo. Na vile vile mzee, hii ni mashine ya kwanza kuwepo katika jimbo langu. Hiyo sijafurahi sana. Lakini najua kila kitu kina mwanzo, kila kitu kina mwanzo. Niseme kwamba nimependa sana ubunifu wenu. Nilikuwa nakuuliza hii kampuni ni ya kina nani, kumbe ni ya wazalendo wenzetu. Kuna haja kubwa sana kwa support kampuni kama hizi. Hizi ni hata nikiangalia nyuso naziona ni za Kitanzania tupo. Wageni wapo, hatukatai uwepo wa wageni nchini, lakini wazalendo kwetu sisi ndio wa kwanza. Yaani huduma kama hizi zikianzishwa na Watanzania wenyewe, sisi Watanzania tuwe ni watu wa kwanza kuweza kuwasupport. Wakati mmenipa mwaliko, picha za kuja kwangu katika shughuli hii zikatembea tembea, zimewafikia watu wengi sana na wakawa wananiuliza, na jibu langu ni kwamba nitawapa details za jinsi gani za kuwafikia nyie. Kuna learning institutions nyingi, kuna vyuo vingine vya kawaida wameniuliza, na hata nikamwambia meneja masoko na nitawapa namba ya simu ya mkurugenzi mmoja chuo kimoja cha kiserikali ambacho wamesikia habari hii nao wanataka chuo cha utalii, wanataka pia mwahudumie. Lakini kwenye jimbo letu kuna maeneo mengi sana ambayo ya masoko. Tuna masoko makubwa sana katika jimbo la Kinondoni. Nitawapatia vile vile taarifa ya maeneo hayo, mtupelekee huduma hii. Kwa nini nimeipenda hii huduma? Nimeipenda kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ni kweli kwa bei ambayo imezungumzwa, lita moja kwa shilingi 200 na nusu lita shilingi 100. Sitaki niseme ni hela ndogo sana, lakini kiukweli ni fedha ndogo, kwa sababu huwezi kupata maji ya ubora huu ambao viwango vya TBS vimekidhiwa, lakini vile vile viwango vya kupima ubora wa maji wanasema ni vya juu zaidi. Maana yake ni kwamba tutapata maji haya kweli kwa bei rahisi. Lakini kingine kinachovutia ni kwamba kuna chupa ambazo ni reusable, zinatumika kati ya miezi 3 mpaka miezi 6, unaweza ukaitunza ukatumia. Maana yake ni kwamba hata uchafuzi wa mazingira, tunahangaika sana na hizi za kutupatupa hizi, nafikiri mnanielewa, ambazo zinaharibu mazingira na zenyewe zinatupa tabu sana katika mifereji yetu. Wakati wa mvua zinakwenda kukwama, maji hayapiti, na yasipopita yanatengeneza mafuriko katika maeneo yale. Hivyo kadiri tunavyopata teknoloji mpya ya kupunguza matumizi ya vitu ambavyo vinatuharibia mazingira, kwetu sisi wawakilishi wa wananchi tunaona hili ni jambo bora sana ambalo linahitaji kuwa supported. Huyu bwana ameshika chupa hii, Na yenyewe hii wanasema hii ni nusu au lita. Hii lita chupa yenyewe inauzwa shilingi 600. Hii inauzwa shilingi 600 na unaweza ukakaa nayo kwa miezi 3 hadi 6. Yaani kazi yako ni kuja hapa unajaza, kuja hapa unajaza. Na wenyewe wanasema wana mashine ya kuweza kusafishia ndani ya sekunde 3 6, chupa yako imeshakuwa safi tena. Sisi wa Tanzania, sisi wana Kinondoni tunahitaji nini tena katika huduma kama hii? Na mimi si kama mshafungua, nitawanunulia wenzangu wa CCM chupa zao kabisa, ingawa wako mbali kidogo na taasisi, lakini waweke kumbukumbu waweze kujua, kwa sababu katika eneo lao hawa kuna masoko pale Mwenge yana watu wengi sana. Tena take time, mkitoka hapa hebu tembeleeni mkaone umati wa watu ulioko katika maeneo yale. Karibu sana tutakuwa na uwanja wa mpira hapa. Uwanja wa mpira unahangaikiwa sasa hivi, wenye thamani ya zaidi ya bilioni 4. Uwanja mzuri sana. Tulikuja na Mheshimiwa Waziri Mkuu majuzi hapa. Lakini vile vile kuna stendi ya mabasi. Kuna maeneo mengi ya kiuchumi, kuna maduka mengi sana ya Watanzania wanaojiajiri. Movement ya watu ni kubwa sana katika eneo hili. Mkitoka hapa, marketing manager na mkurugenzi, nendeni mkatembelee Kijitonyama muweze kuangalia na kuspot areas ambazo mnaweza mkafanya huduma hii. Kwangu mimi hii naona ni huduma zaidi kuliko biashara. Sisi tuwe ni mabalozi wa kuweza kuambizana, kila mtu amwambie mwenzie kuhusu tarehe 23 na umuhimu wake wa kuhesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi. Ni jambo muhimu sana. Bahati nzuri mimi kuwepo bungeni kule nafahamu mipango ya serikali, lakini mipango ya serikali bila ya kuwa na takwimu sahihi, serikali haiwezi ikatoa huduma stahiki kwa wananchi wake. Watu wasifikiri kuhesabiwa ni ile 1, 2, 3, 4, hiyo imo, hiyo ni sehemu ya kuhesabiwa, lakini kuna vitu vingi sana vinavyoangaliwa katika lile dodoso. Wanaangalia umri kati ya umri wa Tanzania miaka fulani mpaka miaka fulani. Utakuja nyumbani kwako una watoto wewe kuanzia 0, yani waliozaliwa sasa hivi mpaka miaka 5, utawaambia ndio. Wanajaribu kuangalia miaka 20 inayokuja tutahitaji shule ngapi, shule zilizopo zitatosheleza, vyuo vilivyopo vitatosheleza. Chuo hiki kilivyoanza hakikuwa kinapokea wanafunzi 4500, ni chini ya 100, lakini angalia jinsi binadamu tunavyohitaji. Na leo wana shida na changamoto ya mabweni hapa ni kwa sababu watu wameongezeka. Hivyo ili serikali ikajipange vizuri zaidi, maana yake inahitaji kujua watu wanavyokuwa, umri wao. Tunataka kuangalia mwaka 25 kwa mfano, watakaopiga kura ni watu wangapi. Hata zile karatasi za kura zinahitajika kujulikana. Baada ya hapo watakaoingia form 1 ni kina wangapi, wako wapi, umeelewa? Afya zetu pia tunatakiwa watatuuliza maswali kuhusiana na afya. Hivyo hata ulemavu katika nyumba zetu, kama kutakuwa na watu wenye ulemavu tusiwafiche, wala si aibu. Mungu ana uumbaji wake, kila mtu anaumba kivyake. Hata sisi hapa tulivyo, kila mtu ana matatizo yake. Yaani hapa kila mtu tukimpa hii mic aseme changamoto zake, kila mtu anaweza kuwa na changamoto tofauti. Hizo ni siri zetu, lakini kwenye mambo ya kimsingi ambayo yanahitaji serikali kutufahamu, tuwe radhi na tuwe wazi na tusaidie kutoa zile taarifa. Sawa jamani? Hata kama sijui kama tutaulizwa habari ya ndoa, lakini najua ndoa tutaulizwa. Mchepuko sidhani, sitajua kwa sababu hiyo itakuwa matatizo mengine, lakini ningefurahi hata hilo dodoso likawepo kusudi watu wajulikane movement. Mbona niangalia tukajuana vizuri zaidi. Lakini tuseme kimoja ni kwamba tunahitaji kujitokeza tarehe 23, tuwepo katika maeneo yetu, makarani watakuja na tutoe ushirikiano wa kutosha sana. Sawa ndugu zanguni, jambo hili linafanyika mara moja kila miaka 10.
Sasa hivi imebakia makisio tu, tuko Watanzania milioni 60 wanachukulia, kuna ratio ile ya ukuaji wa kila mwaka. Sasa baada ya tarehe 23, Mwenyezi Mungu akijalia jambo hili likipita, tutajijua Watanzania na tuko wangapi, tuko aina gani. Serikali itatusaidia katika kupanga mipango yetu. Naomba nichukue kauli ya Mheshimiwa Rais, anasema kama hukuhesabiwa maanake wewe unawezekana usiwemo katika mipango ya serikali, utakuwa unaanza kutumia mipango ya mtu mwingine. Sasa tusifanye roho kama hiyo ya kuchukua vitu ambavyo sio vya kwetu. Tupangie na serikali ili Watanzania tuweze tuishi kwa amani, kwa furaha, lakini serikali iweze ikatimiza malengo yake ya kutuhudumia Watanzania. Jamani, asanteni sana na Mungu awabariki na siku njema. Asanteni sana.
Naomba tushangilie. Ndugu mgeni rasmi, tumekamilisha taratibu na vibali vyote vya serikali na kwa ajili ya kuanza huduma hii hapa. Huduma hii ya maji safi na salama ya kunywa kuanzia leo itapatikana hapa kituoni baada ya uzinduzi wako masaa 24 kwa maana mchana na usiku. Ndugu mgeni rasmi, Heritage Drinking Water Limited ilianzishwa tarehe 7 mwezi Aprili mwaka 2020 ili kutoa huduma ya kuchakata maji bora kabisa ya kunywa kwa kutumia teknolojia ya reverse osmosis RO na kuyauza maji haya kwa bei nafuu sana ya lita moja shilingi 200 au lita 5 shilingi 1000 au lita 10 kwa shilingi 2000 tu. Lengo kuu la kuanzishwa kwa kampuni hii ni kutunza mazingira na kuokoa pesa. Tuliona ni vema kuiunga mkono serikali ya awamu ya 5 hususani kwenye sera yake ya viwanda, na sasa tunaendelea na serikali ya awamu ya 6 kwa sera yake ya kazi iendelee. Heritage Water, okoa pesa na tunza mazingira. Naomba tushangilie kidogo. Tunatumia chupa ngumu za kudumu ambazo tunaziuza pamoja na maji yake ili kutunza mazingira yetu. Vijana wanaziita chupa zetu smart bottles au chupa za kinyamwezi. Chupa zetu unaweza kwenda nayo sehemu yoyote, chuoni, safarini, kazini, badani, nyumbani, shuleni, mazoezini, marathoni na hata bungeni, Mheshimiwa Mbunge. Lakini pia tunaruhusu wateja wetu kuja na chupa zao binafsi au chombo chochote kile kisafi kwa ajili ya kukingia maji. Mashine zetu zote zinatumia teknolojia ya ozone free kuvisafisha vyombo hivyo kwa sekunde 6 kabla ya kuviwekea maji. Hii ni kulinda afya za wateja wetu. Kwa sababu ya bei nafuu sana ya maji yetu na kwa kuwa tunatumia chupa ngumu za kudumu, kauli mbiu ya kampuni yetu ni okoa pesa na tunza mazingira. Heritage Water, okoa pesa na tunza mazingira. Maji ya viroba maarufu kama maji ya kandoro, hapana, la hasha. Kwa ubora wa maji yetu kwa maana ya TDS, Total Dissolved Solids, kwa Tanzania hatuna mpinzani kabisa, kwa sababu Heritage Water yana TDS ya 5 hadi 10. Hiki ni kiwango cha upimaji wa ubora wa maji duniani kote, huwa tunapima kwa TDS. Kwa hiyo TDS zikiwa chini, maana yake kwamba hayo maji ni bora kabisa. Sasa ukiwa na TDS mita ukapima maji mengine ambayo tunayafahamu, utakuja ushangae na utakuja utuambie kwamba kweli Heritage Water hawabipi, ni wazee wa kupiga mitandao yote, au sio? Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa nakutumikea tu hapo, naendelea na risala yangu. Maji yetu hawa hayawekewi kemikali yoyote ile. Maji yetu sio kiporo. Maji yetu ni fresh kabisa, kwa maana hayalali, yaani yanachakatwa leo na kuuzwa leo.
Kwa niaba ya management na jumuiya nzima ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii, kwanza naomba nichukue nafasi kuwakaribisha nyinyi nyote siku hii ya leo kwenye campus hii ya Chuo cha Ustawi wa Jamii. Sisi kama Taasisi ya Ustawi wa Jamii tumefarijika sana Na hii initiative ambayo wenzetu watu wa Heritage imeifanya ya kutuletea huduma hii ya maji safi ya kunywa kwenye campus yetu, huduma ambayo itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wanafunzi wetu na watapata utulivu mkubwa hasa wanaposhughulika na mambo yao ya kila siku ya kujisomea hapa chuoni. Kwa hiyo badala ya kutafuta muda wa kutoka nje ya geti ile kuelekea kule nje kwenda kutafuta maji ya kunywa na pengine hata kupata changamoto ya namna ya kuvuka barabara kule kwenda ule upande mwingine, sasa hilo halitakuwepo tena. Kwa hiyo muda hautapotea na kutakuwa na efficiency katika movement zao, kwa maana ya kwamba watakuwa wanakuja moja kwa moja hapa kwenye banda letu la Heritage na kuweza kupata maji yao, maji ambayo yako safi, lakini maji ambayo yanapatikana kwa bei nafuu. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama taasisi tunawashukuru sana wenzetu wa Heritage. Na niseme tu kwamba sisi kama taasisi ya ustawi wa jamii tutahakikisha kwamba huduma hii ambayo leo hii Mheshimiwa mbunge anaenda kuifungua inaendelea kuwepo hapa na mazingira yanaendelea kutunzwa kwa ujumla wake, na sisi kama wadau wakuu tutahakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya wenzetu wa Heritage kuendelea kutoa hii huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama ya kunywa hapa kwenye taasisi yetu, na kuhakikisha kwamba kila msaada au lile ambalo watahitaji sisi tulifanye kutoka upande wetu tunalifanya, ili tu kuhakikisha kwamba huduma hii inaendelea kupatikana muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo mara baada ya kusema haya, naomba nisichukue muda mrefu sana, nichukue nafasi hii sasa moja kwa moja kurudi.